Akamwambia Arauna,
Lakini mfalme akamwambia Arauna, la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake,
la sivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa thamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa
wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka
nisizogharamika.
nisizogharamika. Cost, you have to pay the cost. Ndio umeomba, lakini have you paid for that prayer ili ifanye kazi? Sasa Daudi akafanya nini? Acha nijimalizie. Fanya hilo nilikuwa nataka kufanya.
Hivyo Daudi akakinunua hicho kiwanja cha kupuria na wale ng'ombe kwa shekeli 50 na fedha.
Shekeli 50 za fedha.
Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko,
Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani.
akatoa sadaka za kuteketeza na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni, na tauni ikazuiliwa.
Basi Bwana akaridhia nchi na tauni ikaondoka. Hata hawakuomba Baba nabomoa, Baba nang'oa, Baba nasambaratisha, na achilia upanga kwa wachawi wakufe wakulani. Hawakuomba hivyo. Alipotoa sadaka, Mungu akaridhia nchi, tauni ikakoma,
Yes. Ndio.
magonjwa ikaondoka, laana zikaondoka, uchawi ukateketea, uganga ukateketea, majini ikateketea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipotoa sadaka za kuteketezwa, Bwana akaridhia ile nchi na ile ukoma.
Yes. Yes.
Mungu akubariki sana, ikaondoka.
Amen.
Kutoka siku ile Israeli wakapona.
Yes.
Daudi akajua kusikia sauti ya Mungu, hakwenda kinyume na sauti ya Mungu tena.
Ndio.
Haleluya! Kwa kuwa watu 70,000 wameshaangamia.
Amen. Ah.
Amen.
Amen.
Sasa waliposikia hapo kifungu cha 5, ni kumalizia na malizia na kuandalia anga, ndio nataka nikupake mafuta kama vile nilivyokuwa nimeagizwa. Kuanzia mstari wa 3.
Hapo tu.
Samueli wa pili tu mstari wa 5 kuanzia 3.
Basi wazee wote wa Israeli wakamwendea mfalme huko Hebroni, naye mfalme Daudi akapatana nao huko Hebroni mbele za Bwana.
Wakapatana nao kule Hebroni mbele za Jehova.
Wakamtia Daudi mafuta awe mfalme juu ya Israeli.
Sasa wakampaka Daudi mafuta ili apokee the power and the authority to be the king of Israel.
Daudi alikuwa amepata miaka 30 alipoanza kutawala.
Daudi alipata 30 years alipokuwa ameanza kutawala, alikuwa na 30 years.
Akatawala miaka
30, akalikuwa na 30 years. Ndio sasa akatawala 40 years.
Amen.
Hata 40 baada ya kutiwa mafuta.
Yes. Mafuta.
So 30 plus 40 70. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo chini nasema kule Yuda akatawala 7 years. Yerusalemu akatawala 33. Hapo nilikuwa nimetaja asubuhi, si ndio?
Huko Hebroni alitawala miaka 7 na miezi 6. Na katika Yerusalemu alitawala miaka 33 juu ya Israeli wote na Yuda. Kisha mfalme na watu wake wakaenda Yerusalemu ili kupigana na Wayebusi, wenyeji na nchi ile.
Ndio.
Hao ndio waliomwambia Daudi wakisema, usipoondoa vipofu na viwete utaingia humo kama. Huku wakidhania ya kuwa Daudi hawezi kuingia humo. Lakini Daudi pinga ngome ya Sayuni, huo ndio mji.
Akapiga wote, akapiga wote. Mwenda mstari wa 10, tumalizie hapo tu.
Naye Daudi akazidi kuwa mkuu, kwa maana Bwana Mungu wa majeshi
Naye Daudi akazidi kuwa hodari sana, maana Mungu wa majeshi alikuwa pamoja.
alikuwa pamoja naye.
Mungu wa majeshi alikuwa pamoja na Daudi.
Majeshi. Yes.
Daudi akazidi kuwa hodari.
Ndio.
Daudi akazidi kuwa na mamlaka.
Yes.
Daudi akazidi kuwa na utajiri.
Ndio.
Maanake Mungu wa majeshi alikaa pamoja na yeye.
Yes.
Alikuwa akitembea na Daudi.
Ndio.
Ukianza kutembea na Daudi will be more than your victor.
Amen.
Utakuwa na uhodari.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Ninakupaka mafuta siku ya leo, I receive the power and the authority.
Yes.
The power and the authority.
Ndio.
Amen.
Amen.
Power and the authority.
Authority.
Elisha amepewa kitambaa.
Yes.
Akapewa power and authority ya kutenda miujiza
Ndio. Yes.
na kupaka mafuta. You receive the power and the authority.
Ndio.
Yesu akawa wanafunzi wake the Holy Spirit. The power and the authority to do miracles.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili mkapate kuwa wamama mashujaa, wamama hodari, wako tayari kufanya kazi ya Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko yanasema Luka 8, na hao ndio wale wamama waliosaidia Yesu katika huduma yake.
Yes.
Just imagine ni wamama tu walisaidia Yesu katika huduma.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu alikuwa tu ni wanaume kama mimi, akasaidiwa na wamama kufanya kazi ya Mungu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini watu wakiona wamama mkinisaidia wako na wivu na kisasi.
Yes.
Kwa nini anasaidiwa na wamama? Mbona anasaidiwa na wanaume? Sio saidiwa na wanaume wanataka kusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao ndio wale wamama, si wanaume.
Yes.
Si nini?
Wanaume.
Simama kwa miguu yako. Just be standing in your feet. Hallelujah.
Amen.
Nataka kabla tukamsifu Bwana ukashike sadaka yako. Sadaka za mfumo tumekosa. Kwa hiyo sadaka yako ile ulikuwa umeandaa kwa ajili ya ibada siku ya leo. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka kati ya miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ufalme wa Mungu. Na wale 12 walikuwa pamoja naye na wanawake kadhaa ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponya. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mke wa Kuza wakili wa Herode, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao. Hiyo nimesoma ni Luka 8, utaenda kujisomea mahali pale.
Yes.
Pamoja na wanafunzi wa Yesu kulikuwa na wamama ambao Yesu alikuwa amekwisha kuwatoa mapepo.
Ndio. Yes.
Wale Yesu alikuwa amewaponya.
Ndio.
Wale Yesu alikuwa amewafungua.
Yes.
Maandiko yanasema hawakurudi nyumbani kwao.
Ndio.
Bali walianza kutembea pamoja na Yesu.
Yes.
Wakawa wakimhudumia Yesu kwa mali zao.
Ndio.
Kwa fedha zao.
Yes.
Kwa utajiri wao.
Ndio.
Naye Yesu akazidi kuwabariki.
Amen.
Ukimtumikia Yesu kwa haki na kweli, Yesu atakubariki.
Amen.
Yesu atakulinda na magonjwa.
Amen.
Yesu atakuondolea laana.
Amen.
Yesu atakuondolea vita.
Amen.
Na utakuwa zaidi ya mshindi katika maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So tukienda kusifu, takasa hiyo mavazi, tukimalizia na kupaka hiyo mafuta tu, na nikuachie uende nyumbani na utakuwa good to go. Na chenye ulikuwa unahitaji mahali pale utaenda kuondoka nacho katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Shika sadaka tu na mkono wako, inua tu juu na useme Bwana Yesu nakupenda.
Bwana Yesu nakupenda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia, Mungu wa neema, nakupa sifa na kupa utukufu ukiwa mja mbinguni.
Ndiyo Bwana. Ndiyo Yesu.
Mungu wa majeshi, imefika ibada ya matoleo my Father, ambayo ni matoleo matakatifu tulioandaa kwa ajili ya siku ya leo.
Ndiyo. Ndiyo Yesu.
Elisha akatamani kutembea na Elija.
Yes.
Hivyo Elisha akagawa sehemu ya roho yake maradufu my Father.
Ndiyo.
Yeye mtumishi wa Elisha Maikiuta.
Yes.
Hivyo akatenda miujiza maradufu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndiyo.
Mfalme, wakati Daudi alipotenda dhambi, akaja akajenga madhabahu yako matakatifu.
Yes. Ndiyo.
Bwana majeshi akatoa sadaka Maikiuta zilizomgharimu katika maisha yake mfalme wa amani.
Yes. Ndiyo.
Hivyo kakatata makata ramazeketere makato robozaya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes. Ndiyo.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Baba, ukakomesha tauni katika Israeli.
Ndiyo.
Manake Daudi sadaka za kuteketeza na sadaka za amani.
Yes.
Mungu tume yetu mitakatifu zidi kuzitakasa katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Ili zikapata kubalika madhabahu yako matakatifu ya mji ya mbinguni.
Ndio. Yes.
Bwana majeshi zikapata manukato mazuri.
Ndio.
Pate kusikia maombi yetu my Father.
Ndio.
Sikia
Yes.
mwili mtumishi kama Redeemer.
Ndio.
Ilivyo kwa ajili ya Israeli
Yes.
katika ile nchi
Ndio.
Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Kumbuka
Ndio. Yes.
jeshi nake utaenda kutusaidia.
Ndio. Yes.
Pokea sifa na kupokea utukufu sasa hata milele na milele.
Ndio. Ndio.
Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Amen.
Useme Bwana Yesu kazi katika maisha yako.
Amen.
Wewe utakuja na ushuhuda hapa siku ya Sunday. Useme Bwana aliachilia ngurumo za radi, akapiga Wafilisti na nyumba la mama yangu imeokoka.
Yes. Ndio. Amen.
Au utasema pastor nikumbuke, pastor niombe. Tulipoomba siku ya Sunday kwa ile ibada, hakika Mungu alishuka na ngurumo za radi akapiga Wafilisti.
Ndio. Yes.
Nyumba ya mama yangu imeokoka, kazi yangu imeokoka, huduma yangu imeokoka.
Ndio. Amen. Yes.
Sasa niko na sababu ya kumshangilia Bwana.
Amen.
Leta sadaka kwa mahali hapa.
Yesu bendera ya pepea. Peperusha, peperusha. Bendera ya pepea. Bendera ya Yesu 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 bendera ya pepea. Peperusha bendera wewe. Peperusha bendera ya Yesu juu juu juu. Peperusha bendera. Bendera ya Yesu juu. Peperusha, peperusha, peperusha. Bendera ya Yesu, bendera ya pepea. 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 Lakini takuza kale ya wote. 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 Lakini takuza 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 kale ya wote. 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 Twende Zayuni, twende, twende kwa Baba. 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 Oh, Zayuni, twaelekea. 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 Twende Zayuni, twende kwa Baba. Twende Zayuni, twende, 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 twende kwa Baba. Oh, Zayuni, twaelekea. Oh, Zayuni, twaelekea. Oh, Zayuni, twaelekea. Oh, Zayuni, twaelekea. Zunguka Jeriko, zunguka Jeriko, zunguka, zunguka, zunguka Jeriko, zunguka, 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 zunguka Jeriko, zunguka Jeriko, zunguka, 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 zunguka wewe, zunguka, zunguka, shangwe na vigelegele.
Share hapo. Twende. Twende. Haya, twende. Ngai ũtasinda, Ngai ũtasinda, ona kũla kwĩ iĩma Ngai wĩsĩ kwambata. Ngai ũtasinda, Ngai ũtasinda, ona kũla kwĩ iĩma Ngai wĩsĩ kwambata. Ngai ũtasinda, Ngai ũtasinda, ona kũla kwĩ iĩma Ngai wĩsĩ kwambata. Ona kũla kwĩ maliko, ona kũla kwĩ maliko, ona kũla kwĩ iĩma, ona kũla kwĩ maliko, ona kũla kwĩ iĩma, ona kũla kwĩ maliko, ona kũla kwĩ iĩma. Ngai ũtasinda, Ngai ũtasinda, ona kũla kwĩ iĩma Ngai wĩsĩ kwambata. Ona kũla kwĩ maliko, ona kũla kwĩ iĩma, ona kũla kwĩ maliko, ona kũla kwĩ iĩma, ona kũla kwĩ maliko. Ona iwe iwe shangwe na iwe iwe shangwe. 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 Ona iwe iwe kuruka na iwe iwe kuruka. Ruka juu, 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 kila mtu. Ruka juu, ruka juu, ruka juu. Kila mtu, twende namna hiyo. Inua hiyo miguu.